Vibaya wewe na kuhurumia.
No. Umeshindaje?
Safi, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Haya, mimi niko chumbani.
Na nimekuja na rafiki yako.
Eh.
Unamwona alivyojistiri vizuri sasa. Ila wewe hutaki kujistiri kama anavyojistiri yeye. Karibu sana. Habari?
Ah, mume wangu. Kama unavyojua nanili Waislamu wengi sasa hivi tunajua wako kwenye mfungo. Kwa mwanamke kumpa mwanaume ambao sio mume wake mkono sio vizuri.
Basi sawa, karibu bwana. Karibu sana.
Ah. Wewe naye vipi? Eh? Yaani hujaona watu tu ushajileta leta. Una matatizo gani wewe?
Alafu
Muone vile. Kwani wakati sisi hatupo ulishindwa kumletea maji? Em, toka hapa.
mke wangu, usio unakaripia wafanyakazi namna hiyo.
Ah, anaboa bana. Kwani muda wote alikuwa wapi kukuletea maji?
Basi ache hiyo tabia, tutaonekana tuna roho mbaya.
Okay, sawa. Basi mimi nipo chumbani maana kuna vitu vya kike tunataka tufanye fanye huko.
Basi sawa, mimi niko hapa.
Ah.
Karibu sana. Kwani haongeagi?
Anaonekana mume wako ni bora sana.
Mimi si nilikwambia hii mbinu nzuri. Unaelewa? Kwa hawezi kujua chochote.
Unajua mimi nilikuwa nahofia.
Ah, wala tusihofu. Wewe ni mwili tu lipo tu hata halina lolote.
Kumbe tutakuwa tunafanya kila siku. Nikikumisi unaniita tunaingia kama kawaida ya
Mtu achana na maneno bana, fanya fanya nipe show basi. Unajua ni mtu.
Ya kweli, mambo ya watu sije kachelewa najikuta kama nimejimilikisha. Itanilamba. Sasa mbona anagonga tena mlango?
Mume wangu.
Njoo mara moja.
Mume wangu bana, nini na wewe? Kuna kitu namalizia nakuja.
Naomba uje mara moja basi.
Mume wangu, lakini si nimekwambia ni kuna kitu tumekuja kufanya huku cha kazi. Basi nisubirie kidogo. Kila huyu.
Au nenda kamsikilize. Lakini hakikisha asiingie ndani.
Hawezi kuingia ndani.
Una muda.
Eh. Nini mume wangu?
Kwani wewe na huyo rafiki yako mna shughuli gani huko ndani?
No. Ah, mambo ya kike. Kwa hiyo kile kitu nataka ukijue.
Mimi na wewe ni mwili mmoja. Sasa kwa nini sijue? Na huko ni chumbani kwako.
Bana na wewe hebu acha kunichanganya msaidia.
Winnie. Winnie.
Mume wangu, na nini wewe?
Nitaingia huko huko ndani na huyo rafiki yako hapo. Winnie.
Basi basi nakuja. Subiria kidogo, ngoja ajistiri.
Usifanye kabomoa mlango nikaingia huko ndani. Haya.
Rafiki yangu. Tuonana basi baadaye, maana wanaume wenyewe siku hizi yani sijui hata. Wewe nenda tu, tutaonana baadaye, siwezi hata kukusindikiza. Mlango. Sasa unafunga mlango wa nini?
Kwa hiyo
Fungue kwa wapi?
unaonekana wewe ni mbobezi sana wa haya mambo, si ndio?
Mambo gani tena?
Kwa hiyo hata siku ile ulipokuja na rafiki yako hapa akiwa amevaa hivi, kuna kitu ulimchezea.
Mimi sijakuelewa bado, unamaanisha nini?
Utanielewa leo, utanielewa. Hii michezo yako unayoicheza Ni michezo ya kitoto sana, ila nitakuonesha ukubwa wake leo.
Mungu, hebu nyoosha maelezo basi. Una matatizo gani? Mfungulie mtoto wa watu aondoke.
Au sio? Mwana! Njoo bwana. Nisikilize kitu kimoja. Tena nisikilize kwa makini sana. Na naomba kila ninachokwambia ukifanye. Mtoe nikabu hiyo.
Mungu, kwani hukusikia mwanzo nilivyokuambia? Huyu ni mtoto wa Kiislamu. Eh? Haruhusiwi kuonekana na mwanaume mwingine ambaye sio mume wake au ndugu yake.
Ah. Basi kama ni mtoto wa Kiislamu,
Mungu, usimshike mtoto wa watu.
nilikwambia usiniguse. Tulia kama ulivyo. Unanifahamu vizuri. Hatufanyi maigizo hapa. Mtoto wa Kiislamu.
Blaza, samahani.
Niangalie huko. Huyu mtoto wa Kiislamu si ndio? Unanichukuliaje mimi?
Mume wangu ni shetani tu, naomba nisamehe.
Sawa. Vizuri. Sasa mimi mke wangu sina mkono wa kukupiga wewe. Hata nyumbani kwetu sijafundishwa namna ya kupiga mwanamke. Blaza, sitakufanya kitu chochote kile. Kwa sababu hata dini haituruhusu kulipisha visasi. Hatulipizi kabisa visasi.
Umesamehe mume wangu?
Eh, nimekusamehe na hata kukupiga sitakupiga. Njoo. Naomba uende ndani. Kachukue begi la huyo. Afu njoo nalo hapa.
Ah, mume wangu, naomba nisamehe. Sitarudia tena, haki ya Mungu tena, naomba nisamehe mume wangu.
Mbona mimi nimeshakusamehe mke wangu?
Nisamehe mume wangu. Sasa umepima begi langu.
Sikiliza. Mimi Jordan mpumbavu, mjinga. Mimi nimekusamehe.
Haki ya Mungu sitarudia tena, naomba nisamehe.
Haki ya Mungu.
Please, mume wangu nakuomba please.
Haki ya Mungu.
Naomba nisamehe.
Nimekusamehe. Sasa nisikiliza. Ili begi ubebe na huyo malaya mwenzako.
Ah, blaza, mimi sina hela ya kumlisha. Blaza, mimi mwenyewe naishi kwa wazazi. Blaza, naomba samahani. Huyu ni mke wako tu. Samehe saba mara sabini.
Alafu mwana huyu alikuwa mfanyakazi wako ndo ambaye kaokoa maisha yangu na ndo ambaye kajua kila kinachoendelea na ndo mtu
Wewe kumbe mnafiki hivyo eh? Eh? Unajifanya mwema mwenyewe.
Na ndo mtu ambaye
Mume wangu, naomba nisamehe. Mume wangu nisamehe, haki ya Mungu nakuapia.
kanifunga.
Sitarudia tena, naomba nisamehe.
Sasa basi, kuanzia leo wewe sio mke wangu tena,
So umesema laki umenisamehe.
ila mwana ambaye ndo alikuwa mfanyakazi wetu ndani atageuka kuwa mke wangu mimi na ataishi ndani milele na sio mfanyakazi tena.
Mume wangu, lakini naomba unisamehe. Please, nakuomba mume wangu, nakuomba.
Blaza, namlisha nini mimi huyu?
Nisamehe mume wangu. Mume wangu, lakini.
Wewe mwana, bila shaka ushaelewa nilichosema. Wewe utakuwa mke wangu ndani.
Mapenzi pia kifaa urongo, Utapendwa ukiwa na pesa kweli.
Kwa hiyo unaonekana tabia yako ambayo unaifanya kila siku, si ndio? Yaani ulivyokuwa shetani umemfanya mpaka mama yangu aogope hata kuniambia mimi mwenyewe kulingana na mambo ambayo yanaendelea hapa, si ndivyo? Una akili ya kishetani kiasi gani wewe? Ni kitu gani kufanyie mpaka ujue kwamba bwana inamaanisha na kupenda? Pokea simu.
Amna mume wangu. Huyu shoga yangu tutaongea naye hata baadaye.
Pokea hiyo simu.
Achana naye mume wangu.
Hello, mpenzi. Lazizi. Alafu moya. Hello? Hey, my cousin. Hello. Mwanangu.
Shoga yako, si ndivyo? Yaani jinsi ambavyo nikikutazama, yaani unaonekana ni kondoo, kumbe ndani yake ni chui, tena zaidi ya chui. Ala, kumbe ni jinsi ambavyo unavyosema shoga yangu. Sasa nisikilize kwa makini. Kila kitu ambacho ninachokwambia naomba umkubalie. Usipofanya hivyo, kichwa hicho halali yangu.
Halo. Hello?
Halo.
Mambo vipi mpenzi?
Vipi?
Mbona unapiga simu upokee, unazingua mpenzi jamani. Alafu unajua mimi nimekumisi sana, natamani nije hapo sasa hivi. Nataka nije ili nikuridhishe. Najua yule boy hawezi kukuridhisha. Kwa nataka nije nikuridhishe, alafu nipe chochote kitu, si unajua mapenzi.
Kwa hiyo unataka kuja?
Mimi nataka kuja. Kama vipi huyo mama anazingua, mfungie ndani, kupige kufuri kabisa huko ndani, asituone hata kidogo, asituharibie starehe zetu mpenzi.
Aya basi njoo.
Oh, wow. Mimi utaniambia tu nije, maana mimi ndo mtu wa mjitafi. Nakuja mpenzi sasa hivi.
Utakufa, utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mikidume, mikidume, mikidume.
Unaweza ukaniambia kwamba huyu shoga yako ni nani?
Mume wangu, hebu nisikilize basi.
Unaweza ukaniambia huyu shoga yako ni nani?
Ni Jordan.
Jordan. Jordan gani?
Jordan yule yule.
La. Okay. Acha nyeshe. Tuone panapovuja. Subiri afike. Yale matunda ambayo umeyapanda kwa muda mrefu, siku ya leo unaenda kuyavuna. Mama, naombeni mwende ndani.
Mwanangu, tafadhali chonde chonde kijana wangu, naomba usifanye chochote cha kukusababishia madhara. Unajua mwanangu ni wewe tu ninayekutegemea. Tafadhali usifanye chochote, huyo ni mwenzio.
Mama,
Wewe kaa kimya. Unaongea nini?
Tafadhali mwanangu, mwelewe mwenzako, sameheaneni.
Mama,
Haya ni mapito.
kwani hamniamini?
Nakuomba kijana wangu, usije ukatumia hasira yako.
Sawa mama, nimekuelewa. Nendeni ndani. Angel, nenda ulipokuwa.
Mama, hebu kuongea na mume wangu.
Wewe wacha wewe.
Wewe
Asije akanifanya chochote. Angel, Yaani mtoto nimekuzaa mweupe ila una roho nyeusi sana wewe. Kwa hiyo ulishinda kunistua kama babako amekuja.
Sasa mama, hapo mimi kosa langu nini?
Kosa lako nini wewe ulijui? Haya, ona sasa. Babako kaja pale kasikia kila kitu na yaani hapa mambo yangu yote yashavurugika. Hivi unadhani akinifukuza mimi nitaenda wapi?
Lakini mama, ulivyofanya sio vizuri.
Sio vizuri nini Angel? Ah, sijafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikifukuzwa utafurahi wewe kuishia hapa peke yako eh? Au unataka babako akuletee mama kambo hapa aje akutese? Si ndio?
Mimi nilikushtua pale ukaanza kunifokea.
Wewe nitakapodhalilika wewe na kufukuzwa hapa, nahisi utaenjoy sana.
Oh, baby. Mtoto wa kike nimekuja kukupa mambo mazuri matamu tamu. Piki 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 piki. Oh, araji araji ara. Niambia sasa. Mbona upo sawa mpenzi, nje nikumbatie.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Vipi? Umepigwa? Au ili mama mkwe lako nimesha kukera? Maana mimi ni mama la kukera kera kama nini. Au nikalipige sasa. Kama nimekukera niambie, nende nikalipige. Mbona upo sawa? Kwa tena nimekumisi bwana kwa hiyo.
Relax bro. Na huu mchezo hauhitaji hasira hata kidogo. Mambo yanaenda taratibu kama jinsi ambavyo ilikuwa. Nikwambia kitu kaka. Nimekukumbuka vizuri sana. Wewe ndio ulikuwa unanitesa sana kipindi kicho ambacho sina kitu chochote, sina mbele, moja haikai, mbili haifai. Lakini hapa mjomba, mimi sijisumbui hata kukugusa. Sababu wenyewe unajua kabisa jinsi gani ambavyo mke wa mtu anauma. Hivi naweza kukwambia tu kwamba jinsi gani ambavyo unajisikia kipindi ambacho umemchumbia mtu ambaye unampenda, si ndivyo?
Kwa hiyo
Umemgharamikia kila kitu, eh? Si unajua bana. Alafu bado mwisho wa siku huyo ndege akanaswa na watu wengine. Tulia blaza, relax. Unajisikiaje?
unajua nini bro? Mimi oye, mbona hujaniambia kama yupo?
Kwa hiyo unataka uambiwe ili usanuke, ili uendelee kuiba hicho kitu ambacho umekusudia, si ndivyo?
Nisamehe bro. Najua leo kunguru kakamatika na ujanja wake wote leo kanasa. Naomba nisamehe basi. Naomba niache niende kwa sababu mzinga kadhalika.
Blaza, utaondoka, usio na wasi. Mwana, unaona jinsi gani ambavyo mwanaume anatakiwa alee kwa mtu ambaye amemgharamikia mwenyewe, si ndivyo? Mimi sina maneno mengi sana kuongea, lakini naweza kusema tu shukrani kwa yote ambayo nimeshawahi kukufanyia huko nyuma,
Sema hivyo mume wangu.
na kuanzia leo ile nafasi ambayo ulikuwa unailia muda wote ya furaha, ulikuwa unajua kwamba hapa kwangu umeikosa na umeenda sehemu nyingine tofauti na ile ambayo nilivyokuwa nadhania mimi. Fine, asante sana.
Usiseme hivyo mume wangu.
Bro.
Wewe mwenyewe unajua fika. Mimi nakupenda.
Kaa kimya, sababu maongezi yako hayana nafasi tena juu ya upande wangu. Nikwambie kitu brother, huwa na vitu vingi sana sana, ni sana vinaweza kukushawishi au vinaweza kumshawishi kila mwanaume ambaye anahitaji mapenzi au anahitaji furaha.
Yeah.
Hiyo furaha ambayo unatakiwa umpe wewe utampatia, lakini pia mimi furaha ambayo anatakiwa anipe mimi atakupatia kwa muda wake au kwa muda wenu. Kuanzia muda huu, vile vitu ambavyo nishawahi kumnunulia huko nyuma au nishawahi kumweka katika thamani ambayo inatakiwa mwanamke awepo katika maisha mazuri au maisha ya kawaida. Leo hii nenda katimize blaza. Mimi nampenda sana. Naomba mtoke nje.
What? What?
Toka nje blaza. Mwana.
Usifanye hivyo mume wangu.
Bro.
Blaza, nisikilize mzee.
Nipo chini ya miguu yako.
Ulijui vizuri. Hey, hey, nuka.
Mume wangu usifikie huko, yanazungumzika. Kwani mimi unanianza jamani? Wewe unataka kwenda wapi? Hivyo wewe nikwambia mara ngapi kwangu usinipigie simu mpaka mimi nitakapokuanza? Kwa nini hujui kujishikilia wewe? Ha? Ah, unaweza kuniambia kitu gani kilichokufanya au mimi unipigie simu bila kukupigia mimi?
Hivi wewe unajitambua kweli?
Naona wewe ndio hujitambui.
Hasa kama ulijua mmeo yupo, kwa nini ulivyopiga simu umepokea? Kwa nini usingeweka hata kindege tu?
Na ndio maana nikakwambia usije ukanitafuta mpaka nikutafute. Unaona sasa? Ushaniharibia ndoa yangu. Unadhani mimi naenda wapi?
So,
Hey, usiniambie habari za soko kwenye matatizo yangu, sawa eh?
nakusikiliza.
Hapa tunaondoka wote, maana mimi sina pa kwenda.
Unaondoka na nani?
Na wewe Jordan, niondoke na nani mimi? Wewe si ndio umeniharibia ndoa?
Tu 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 na nani? Uende wapi? Kwa nani?
Wewe. Unajua mimi chizi, afu chizi kitambo yani. Si unanielewa? Hapa nisikiza nikwambie. Uking'oa mguu na mimi nang'oa, tunaondoka wote. Huwezi mimi kuniharibia ndoa, wewe ukafika kwa maisha huko mimi niteseke. Wewe. Hey, umeingia choo kibaya.
Acha nikwambie kitu wewe mwanamke. Nadhani ulikuwa unijui vizuri. Wewe unaniona tu kwa nje, lakini kwa ndani unijui vizuri. Wewe unaniona mimi kama kondoo, lakini ndani mimi ni chui. Sasa sikiliza kitu kimoja. Jaribu kunifuata. Jaribu kung'oa mguu wako, unifuate nyuma nyuma na kwenda. Nitakuja nikuwambe makofi ambayo hujawahi kupigwa. Mimi sio mtu wako na mimi sio mume wako. Mume wako huyo huko ndani. Umechezea ndoa yako kwa ujinga wako mwenyewe. Mwanamke mjinga huivunja ndoa yake kwa ujinga wake yeye mwenyewe.
Wewe Jordan. Wewe Jordan wewe. Mwanaume mshenzi sana wewe. Umeniharibia maisha yangu mimi, afu sasa unataka kunikimbia hivi hivi.